Karibu tena katika chaneli yetu hii ya Amazing TV. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification suni habari zetu tutakavyokuwa hewani. Unayemwona mbele yako anaitwa King Cobra, King Majoka. Leo tutaenda kujuana kabisa kwamba ilikuwaje akakutana na Pastor Ezekiel Odero wa Kenya. Mambo yalikuwa ni mengi. Unavyoambiwa bwana, siri zinazidi kumchafua Pastor Ezekiel Odero. Basi leo hii ndo tunaenda kufanya mahojiano na mtaalamu mwenyewe King Cobra ambaye amekutana na Pastor Ezekiel Odero kulingana na ushirikina ambao Pastor Ezekiel Odero anaufanya pamoja na misukule pia. Bwana bro, habari ya sasa?
Bahati shukamili, bahati shukamili, bahati shukamili. Lucifer nakushukuru sana kwa zawadi ya uhai. Hivyo habari sasa hivi ni nzuri zaidi.
Tumepata stori zako kwamba ulikutana na Pastor Ezekiel Odero na tunaona kabisa inaitwa hii security ya wapi huko ya Devu, na ulivyokutana naye kuna ushirikina ambao ameonana nao Pastor Ezekiel Odero pia imeonekana pia ni mwanachama wa Lucifer. Ili limekaje kaje?
Kwanza kabisa kama watu ambao hawajui ukweli ambao umefichika, mimi siku nyingi sijai kuzungumza. Yaani toka mnanitafutaga King Cobra tukuoje, sijahi kuzungumza siri ambayo watu duniani hawaijui. Nimekaa sana, kitu kinanisumbua kwenye moyo, na unajua kitu unapokuwa kila mtu anakuhisi, anakuuliza. Ni bado niseme kweli, ni maana leo naongea siri za Pastor Ezekiel. Mimi ndio nimemuunganisha Pastor Ezekiel kwenye chama. Yaani ni siri ambayo naongea leo, sijai kuzungumza lakini leo nazungumza. Mimi ndio unavyoona Pastor Ezekiel umaarufu wake vile unavyoona sijui miujiza yake kule Kenya, ana maiti, anafanya watu kinyume na maumbile, anafanya watu mambo ya kishetani, mambo ya kilusifa. Nguvu zimetoka kwangu mimi King Cobra. Mimi ndio niliyompa dhamana, ndio niliyomuunganisha na wanachama kabisa. Na watu wengi huwa hawajui historia ya Pastor Ezekiel. Kwa hiyo nitazungumzia historia yake kifupi, alafu ndo baadaye nitazungumza mikataba gani ambayo tuko tumeingia. Na wakati mwingine huwa tunaongea na Mungu wetu Lucifer, huwa tunaingia katika maombi na huwa tunaonana na Mungu wetu Lucifer na tunaongea naye. Kwa hiyo Pastor Ezekiel umaarufu wake wote vile, msimuone si anafanya mambo makubwa duniani mkafikiri chanzo ni wapi? Chanzo ni mimi King Cobra. Napenda kwanza kuongea kwa sababu kuna watu wengi nimewaunganisha lakini hawana shukrani. Nimewaunganisha, nimewasaidia watu hawana shukrani. Wamepitia kwenye mikono yangu mimi. Mimi ambaye sijamuunganisha, Mwamposa ndo sijamuunganisha mimi, lakini tupo chama kimoja. Lakini Pastor Ezekiel mimi ndio nilimuunganisha. Kwa hiyo mimi nipenda kuongea sababu nimeona watu ambao kuna upande mwingine hana shukrani, hana shukuru mimi. Unajua mtu unapomsaidia mtu hapo hata simu hakupigii. Inauma sana. Inauma sana, afu namuona nguvu zako anatumia, yani zile ambavyo umemwezesha anafanya mambo makubwa, alafu watu hivyo jamii naona, alafu hana shukrani, hata kunipigia simu King Cobra sasa hivi habari za asubuhi, sioni simu kupigiwa. Of course mimi akanipigia simu.
Tuende kwenye historia yake. Historia yake imekaje?
Kwanza Pastor Ezekiel jina lake kamili anaitwa Ezekiel Odero. It means kwamba Pastor Ezekiel Odero ni kabila lake ni Mluo, mtu wa Kenya, alizaliwa 1970. Kwa hiyo ana miaka 54 kwa sasa. Na ni mume wa Pastor Sara Odero. Mke wake ni Pastor Sara Odero na ni baba wa watoto watatu kwa sasa. Lakini alikuwa na watoto wanne, mtoto wa kwanza tulimtoa kafara.
Hiyo kafara mlifanya wenyewe wenyewe au alitoa yeye mwenyewe Pastor Ezekiel Odero?
Yaani hata kuelezea naona ni gumu kwa sababu gani? Leo inaniuma sana kwa sababu kafara Pastor Ezekiel Odero alikuja kwenye chama. Kwanza nitazungumza jinsi gani nilivyomuunganisha.
Ndio.
Ni kafara, ni makubaliano. Yeye alitaka afanikiwe kwenye sekta ya uchungaji. Uchungaji miujiza ya kishetani, nguvu za giza. Alitaka atumie kutukuzwa. Unajua kwenye chama kuna mwingine anakuja kuunganishwa ili tu apate utajiri wa kawaida. Yule pale maisha yake ni ya kawaida. Yaani mwingine anakuja tu apate tu gari, apate nyumba, apate kampuni, apate nini, kila siku ingie milioni 30, kila siku apate milioni 30, aidha milioni 50 au milioni 20 kutokana na masharti yake. Yaani kuna mwingine anajiunga chama kawaida kabisa, anapata tu pesa nyingi, lakini yani hivyo utajiri, yani utajiri lakini nomo. Ila kuna mwingine anataka ajiunge na chama atukuzwe. Kama Pastor Ezekiel alijiunga na chama kutukuzwa, ni kama kina Mwamposa. Yaani kutukuzwa, yeye anataka atukuzwe, ni kama yeye ni
Kuna dawa gani huwa inatumika ili kujaza maelfu ya watu? Tulimuona nchini Tanzania pia Pastor Mwamposa anajaza sana watu. Ukija Odero Kenya naye anajaza maelfu ya watu, na polisi tayari walishamkamata mara kadhaa hii Nairobi, na ikawa inateketea kwa mara nyingine. Kuna dawa gani huwa wanaitumia?
Kwanza kabisa kuna mafusho huwa tunawapatia, sababu sisi ni viongozi wenye chama. Kuna mafusho huwa tunawapatia, mafusho ya maruhani.
Mafusho ya maruhani ndo dawa kila kitu. Haya ni majini ambayo huwa tunayaweka kwenye chupa kisiri, ambao haya mafusho ya maruhani unatakiwa uyachanganye. Cha kwanza uchukue maji ya maiti. Maji ya maiti ukiyapata, tunayo maji ya maiti, mimi maji ya maiti ninayo. Kwa hiyo huwa tunapatia mafusho ya maruhani, napatia maji ya maiti, napatia mafuta ya manemane, mafuta ya mzeituni, mafuta ya simba. Mafuta ya simba kwa sababu ya kufanya kuogofya, yani watu wakuogofye, yani wakuogope. Alafu mafusho haya ya manemane ni ile kukuza nyota yako kwa kubwa zaidi. Alafu haya mafusho mengine haya tunasema ni nimekwambia maji ya maiti yale huwa anachukua na maruhani ana mix sehemu moja kwenye chupa, alafu ile chupa anakuwa anaweka kwenye maji. Maana nasema anauzia maji.
Ndo haya tunayokuta mwisho wa siku yanaitwa maji ya upako.
Maji ya upako ndo haya ambayo huwa na majini. Na yale tayari yakisha mwekea mtu. Kwanza kabla kuna mengine ambayo kabla hajaweka mle, hajamwagia watu, hajawauzia watu. Kuna mengine kabla ya mkutano. Unaona juzi Mwamposa mkutano wake alivyojaza. Ni kitu kikubwa sana. Kabla ya mkutano uwanja unataka kuweka kona nne. Kwa hiyo mtu yote atakayevuka ile kona tayari yuko chini ya utawala wa Kasfa ya Hili. Utawala wetu majini, utawala mmoja unaitwa utawala wa Kasfa ya Hili. Watu wengi ambao hamjui. Kwa hiyo ni siri ambayo mimi naongea. Sababu ni kiongozi maana naongea kwa kujiamini, siwezi kufa, simogopi Odero, simogopi Mwamposa, wote naona kama sasa hivi wako chini yangu ni washenzi tu.
Na mambo yamekuwa ni mengi. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification punde habari zetu zinapokuwa hewani. Pastor Ezekiel Odero amekuwa akifanya miujiza sehemu mbalimbali. Nataka uelezee kwanza hicho chumba ambacho ulituambia kina misukule. Labda anamiliki misukule elfu ngapi? Ana haya majini anayamiliki mia ngapi kwenye chumba chake?
Kwanza kabla ya pale kwenye historia, kabla hicho chumba alivyokuwa 1986 Pastor Ezekiel alikuwa ni muumini wa kawaida, alikuwa tu msabato wa kawaida, akawa anaimba kwaya, pia akawa mwalimu, akawa mpiga kinanda. Lakini mwaka 1994 alikutana na Pastor Pius Muiru. Pius Muiru yupo Mkenya sasa hivi, sidhani kama yuko sehemu gani, sababu sijapata taarifa zake muda mrefu. Alikutana kule Pius Muiru, akamwasili kama mtoto wake. Kanisa lake Pius Muiru lilikuwa ni kanisa la muujiza, lakini ile muujiza ilikuwa ni ya kawaida tu, mchungaji kama kawaida. Kwa hiyo Pastor Ezekiel akawa muumini wa pale na alipewa cheo pia, akawa kama vile Save the Children, kusaidia watoto na vijana katika worship na mambo ya nini. Lakini alipokuwa pale kuna kosa alilifanya kwa ule mchungaji. Kuna mapepo alitaka ayamiliki kisiri bila mchungaji. Mchungaji alipokuja kujua alimfukuza. Alipomfukuza mchungaji yule akakutana na yule mwanamke ambaye Sarah Odero, ambaye mke wake. Yule Sarah Odero walienda kuanzisha kanisa lao liko Shanzu, Kenya, liko Shanzu, ambalo kanisa lao hilo ni kanisa la kimiujiza la Pastor Ezekiel. Hasa pale alipoanzisha kanisa alikuwa tu ni mchungaji ambaye ni wa kawaida sana, yani hakuwa na nguvu wala nini, yani alikuwa tu yani mhubiri tu wa kawaida, anapata tu vihela sadaka na nini vya waumini basi. Yani hakuwa yani kama tu hao wahubiri wa madhehebu ya kawaida. Ndio alikuwa na tamaa sana ya kupata utajiri. Alikuwa hana hela. Ndio 2020 akanipigia simu. Akanipigia simu King Cobra. King Cobra, naomba msaada, nataka mimi mchungaji. Akanielezea. Mimi kwa niliogopa, sikutaka. Mimi niliogopa sana kipindi kile kuunganisha mchungaji. Unajua mchungaji hivi piga simu labda fikiria labda wewe, mimi ni mwanachama wa chama hichi cha Freemason. Alafu mchungaji amenipigia simu. Lazima niogope kama mwanachama. Kwa hiyo niliogopa sana. Lakini akanipigia simu na kwa nilimzimia hadi simu. Zikapita kama wiki tatu. Akanicheki. Nikauliza wakuu wangu, jamani kuna mchungaji anaitwa Odero, anataka ajiunge na chama cha Freemason. Akasema muunganisha. Nilipopewa dhamana, mimi sikuwa na hiana, nikamnunulia kwenye simu. Habari ya huko Kenya salama. Akatuma nikamwambia kama inabidi nije Kenya. Kwa hiyo nikaenda Kenya. 2020 hiyo, ilikuwa mwezi wa 5. Sasa siku ya Alhamisi. Nilipoenda Kenya nikamuunganisha, tuka pale sehemu yake nikaweka madhabahu hivyo. Kwa hiyo nilipomuunganisha ndio kukawa kuna mkataba maalum. Mkataba.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa.